Kufuatia malalamiko ya Watanzania wengi juu ya kukatika kwa umeme pasi na taarifa, Waziri wa Nishati January Makamba ametembelea kituo kidogo cha umeme Njiro, Arusha. Waziri Makamba ametoa maagizo ya kuvunjwa kwa Idara ya Mawasiliano TANESCO na kusema kuwa mpaka kufikia Februari 1 shirika liwe na msemaji mwingine atakayekuwa tayari kuwatumikia wateja.
Idara au kitengo cha mawasiliano na mfumo mzima wa mawasiliano ya shirika. Watu hawapaswi kuhangaika mpaka kumtafuta waziri, katibu mkuu wa wizara kuhusu nguzo iliyoanguka huko Mbagala au kuhusu nini kimetokea mpaka umeme umekatika. Huu ni wajibu wa shirika, ni wajibu wa kitengo hiki. Kwa hiyo sasa sisi tumeelekeza kwamba idara ile ya mawasiliano na uhusiano ya TANESCO yote ivunjwe, wale watu waondolewe, wawekwe watu wapya, na tarehe 1 mwezi wa pili kuwe na msemaji mpya wa TANESCO ambaye kila siku iendayo kwa Mungu atakuwa anajitokeza hadharani na anazungumza na wateja.
Kwa upande wake, meneja TANESCO mkoa wa Arusha Herini Mhina amesema kuwa bado shirika linakumbwa na changamoto ya vishoka, yaani watumishi wasio waaminifu, na kueleza hatua walizochukua kukabiliana na hali hiyo.
Sasa kuna ishu ya vishoka. Tatizo la vishoka ni la muda mrefu kiujumla, lakini nini TANESCO inafanya kukabiliana na hiyo changamoto? Kwanza tunatoa sana elimu. Nikizungumzia kwa mkoa wetu wa Arusha, tumeweka spika pale nje inatoa elimu. Mteja akifika tu inampa taratibu za kuunganisha umeme. Na wanachofanya nini wale vishoka? Ni kutumia ile ignorance ya mteja kutokujua na kuweza kujipatia kipato.
Sisi kituo cha Njiro tunakabiliwa sana hasa na low voltage wakati wa peak, matumizi yale wakati wa jioni, matumizi makubwa ya umeme, tunakuwa na shida ya voltage, lakini tunaamini baada ya mradi wetu wa Lemburu kukamilika, hilo tatizo litakuwa limeisha kwa asilimia 100.
Sawa.
Lakini changamoto nyingine kama tunavyoona ni kituo chetu kutokuwa na uzio wa ukuta ambao utatuweka sisi katika hali ya usalama. Maana tumekuwa vituo vyetu mara nyingi vinavamiwa vamiwa na watu ambao hawaelewi hatari za umeme na mambo mengine yanayohusu umeme na vituo.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Msagati Julius. Hii ni Nguruka TV. Tafadhali kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kusubscribe, like na kucomment.